Na mtazamaji, karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Tuko umbali wa kilomita 192 kutokea Dar es Salaam. Hapa ni stesheni ya SGR ya abiria Morogoro. Kama ambavyo unafahamu, tangu Juni 14 operesheni za reli hii ya kisasa ya SGR kwa treni zinazotumia umeme kati ya Dar es Salaam na hapa Morogoro zilianza, ikiwa ni uendeshaji wa awali, na tangu hapo historia iliandikwa na kubadilisha kabisa utamaduni wa usafiri na maisha ya watu kati ya mikoa hii miwili. Lakini si hayo tu, wapo baadhi ya wenyeji wa mikoa hii ambao maisha yao yamebadilika kwa namna fulani. Wapo walioiona fursa na kuichangamkia. Leo hii tuko hapa kuangazia eneo hilo ambapo shirika la Reli Tanzania TRC kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro iko hapa kufanya jambo juu yao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima yuko hapa kuzungumza na wafanyabiashara wa kina mama kwa maana ya mama ntilie, lakini pia waendeshaji wa bajaji na bodaboda.
Unajua tumeanza huduma kama mwezi mmoja uliopita, kwa hiyo tunakwenda kila saa tukiboresha. Na jambo moja kubwa ambalo tuliloanza nalo ni nyinyi watoa huduma ya usafiri. Siku ile kabla hawajakuja tulikuta hakuna utaratibu wote uliowekwa. Sisi tukahimiza, na bahati nzuri afande RPC sijui yuko wapi. Afande RPC ndio mdau wenu mkubwa, mlikutana naye tukakubaliana kwamba tufanye utaratibu wa kuboresha mazingira ya abiria. Kwa hiyo sasa jana nimeambiwa kwamba mmetengeneza umoja wenu na nimefurahiwa sana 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 sana, kwa sababu tunataka nyinyi ambao mnatoa huduma hapa muwe watoaji huduma ambao mnajielewa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kwanza wale watakaokuwepo hapa wawe na viwango fulani. Alafu muwe mnatoa huduma yenu kinani yani. Na tunasema kwamba watakaokuwa wanatoa huduma hapa ni nyinyi tu mliosajiliwa hapa. Mtu anaweza kutoka huko akaacha abiria, lakini hawezi kupakia abiria. Kupakia ni nyinyi tu ambao mko kwenye organize. Na tutafanya hivyo ili tuwatambue. Ili ukichukua abiria wetu tunaelewa fulani, na kila mtu kati yenu ana namba yake. Sasa tulipoongea na wenzetu hapa wa shirika la reli, wakasema wao wanataka kuongeza utaratibu wa nyinyi kuonekana kwamba mna ni watu wao na mnatoa huduma kwao. Kwa hiyo tutafanya vitu mbalimbali, lakini ambavyo hata ukimuona mtu unasema unamtambua, unasema huyu ni bodaboda wa SGR.
Mtazamaji, pamoja na waendesha pikipiki pamoja na bajaji, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima alipata nafasi pia ya kuzungumza na wakina mama wanaofanya shughuli za uuzaji wa vyakula hapa katika eneo la stesheni ya SGR hapa Morogoro, ambao wamekuwa na malalamiko yao ama mahitaji yao, na mkuu wa mkoa alipata nafasi ya kutoa maagizo kwa halmashauri ya Morogoro kuhusiana na mahitaji ya wakina mama hao.
Sasa mimi nadhani kila mtu aende akajifikirie. Huyu bwana mnamwangalia vizuri, huyu ana pesa za kukopesha vikundi kama nyinyi. Kwa hiyo kila mtu atakwenda kuandikisha biashara na mtaji anaotaka kufanya. Kila mtu ataenda kuandikisha mtaji na biashara anayotaka kwenda kufanya. Ili mkishakubaliana na nyinyi kwa pamoja, mtaandikishwa. Halima anahitaji 200,000. Mariamu anahitaji 300,000. Judy anahitaji 250,000. Gloria anahitaji 300,000. Mnaandikishana, lakini mnakuwa kikundi kimoja. Ile jumla yenu ile mkikubaliana milioni 10, milioni 15, nendeni mkachukue kwa huyu bwana. Kesha hicho kikundi mkishachukua ile milioni 15, tunakubaliana. Nyinyi mnakaa kwenye mkutano wa kwenu, Mnakubaliana kwamba tumechukua hizi pesa jamani, ala ala, ndani ya miezi 6 kila mtu atakuwa amefanya nini? Amerudisha. Na eneo lenu la kufanyia kazi litakuwa pale chini. Na kwenye huo mkopo, katika sehemu mtakayochukua, katika hayo marejesho yenu, sehemu nyingine itakuwa imekatwa kwenye kodi ya kufanyia kazi pale. Kwa hiyo nyinyi hamuhitaji, mkishakuwa sehemu ya umoja wenu wanachama 32, mkipata lile banda lenu pale, ile kodi yenu imeshakatwa kwenye mkopo wenu.
Kutoka shirika la Reli Tanzania TRC tumezungumza na mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano Bi Jamila Mbaruk juu ya nini hasa shirika lilikusudia katika ugawaji wa stika pamoja na viakisi mwanga kwa madereva bajaji na bodaboda.
Kwa hiyo Shirika la Reli Tanzania tunaendelea na kampeni ya uelewa kuhusiana na huduma mpya zilizoanzishwa za treni hii ya mwendo kasi, lakini wakati huo huo tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi wa Tanzania. Kwanza kutangaza ratiba za treni zetu, kwa sababu sasa hivi tumeanza kutoa huduma mara 8 kwa siku kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Lakini pia hivi karibuni tutawatangazia ratiba maalum kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kwa hiyo tunaendelea kuwatangazia wananchi ambao bado hawajapata fursa ya kujua lini watapanda wapi treni, basi tunaendelea na hiyo kampeni. Ndio Shirika la Reli Tanzania kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro, basi tumeweza kufanya mawasiliano pamoja na RPC wa mkoa wa Morogoro ili kuweza kuzungumza na kutoa elimu kwa wale ambao wanatoa huduma ya usafirishaji kwa abiria wetu mara baada ya kushuka kwenye treni zetu. Kwa hiyo tuna wasafirishaji wa bodaboda, bajaji pamoja na taxi. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa mwenyewe akishiriki kwa 100% ameweza kutoa elimu kwa vijana hawa, lakini pia kuhamasisha vijana hawa waendelee kuwa kwanza wawe na mazingira ambayo ni masafi kwa wateja wetu, kwa sababu tunabeba Watanzania na wale ambao si Watanzania. Kwa hiyo ili tuzungumziwe vizuri wanaporudi kule walikotoka, basi ni vyema akasema nilipata huduma nzuri, usafiri mzuri, aliyetuhudumia alikuwa katika mazingira mazuri, nikimaanisha ya usafi. Kwa hiyo na hata pia usalama wa abiria. Ndio maana mkuu wa mkoa pamoja na ofisi yake wameweza kuweka utaratibu maalum kwa ajili ya hawa ambao wanatoa huduma za usafirishaji, nikimaanisha bodaboda, taxi pamoja na bajaji katika eneo hili. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha yule mteja wetu ambao sisi Shirika la Reli Tanzania tunampatia huduma hii ya usafiri anaweza kufika anapoelekea katika hali ya usalama.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo tunashuhudia ni zoezi la ubandikaji wa stika. Moja kati ya stika ambazo zimegawiwa hapa leo hii ikisomeka twende tukapande treni yetu, tuitunze, tuithamini, ikiwa ni kampeni mahususi kabisa kwa ajili ya operesheni za reli hii ya kisasa ya SGR ambayo inatarajiwa kuanza rasmi, uendeshaji unatarajiwa kuanza rasmi mwishoni mwa mwezi huu kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma. Wakati huu tukiendelea kati ya Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro. Tumepata nafasi ya kuzungumza hapa na madereva bajaji, bodaboda pamoja na mama ntilie ambao wanafanya kazi katika eneo hili la stesheni ya SGR Morogoro.
Bwana, sisi tunashukuru sana kwanza kwa ujio wake mkuu wa mkoa pamoja na uongozi wote wa reli, kwa sababu tumepata sasa fursa rasmi kwamba sisi ndio watoa huduma wa mahali hapa, hakuna mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo na kama tulivyoambiwa ama kuamrishwa, tutafanya tayari matekelezo tulioambiwa tufanye. Nafikiri tunapata faida kubwa sana kuhusiana na hapa usafirishaji, kwa sababu hata utendaji wa kazi na hapa tofauti na huku tunapokuwa tunakaa katika vijiwe vyetu wengine binafsi. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio wa mkuu wa mkoa na timu nzima pamoja na uongozi wa reli pia.
Kwa kwanza moja tunashukuru sana ujio wake. Amekuja kwa ajili ya kuturasimisha na kutuheshimisha. Kwanza mojawapo sisi wenyewe tuweze kuheshimika tukiwa kama wasafirishaji na watoaji huduma wa hapa. Kingine pili, tumependeza sana kwa vitu alivyoviongea hususani kwenye upande wetu sisi bodaboda. Yaani tunaweza tukasema kwamba kwanza moja tuseme kwamba huu ujio wake yeye umekuwa ni ujio wa neema. Umeona? Na ujio wake yeye Umekuwa ni ujio wa kutufanya sisi tuweze kuheshimika, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna sheria ndogo za chini chini, lakini uzingatiaji ulikuwa haupo nomo kivile. Ila kwa sasa hivi naamini vitu vitazingatiwa kama alivyoongea, maanake tumerasimishwa, tumejulikana maanake.
Hali yetu ya mwanzo, kwanza hapa kibiashara hatutakiwi kufanya biashara. Tulikuwa tunafukuzwa, tunaenda duka kule kwenye mavumbi, yani kiujumla kwamba hapa hatutakiwi kukaa hapa kwenye mazingira haya, sababu sio sehemu yenyewe ya kufanyia biashara. Ila kwa vile mkuu wa mkoa akafika kasha tunani, tumeshaongea naye vizuri, amesema kwamba wanatuandalia sehemu, kwa hiyo tunashukuru. Na tunashukuru pia rais wetu kwa kutuletea usafiri, Rais Samia.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ndio mwisho wa taarifa hii kuhusiana na ziara ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, ambaye yuko hapa kama tunashuhudia hapo akimalizia malizia ziara yake, akizungumza na wale ambao wafanyabiashara ambao wamechukua fursa, wameona fursa na kuichangamkia katika stesheni hii ya SGR ya abiria hapa Morogoro, ikiwemo akina mama ntilie, lakini pia waendeshaji wa bodaboda pamoja na bajaji. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka hapa Morogoro. Niseme asante na kwaheri kwa sasa.